Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kutangaza pale tu ambapo dirisha kubwa la usajili lilipoweza kufunguliwa. Afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally aliweza kutoa taarifa kuhusiana na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia leo hii Jumatatu mambo yatakuwa hadharani, na akaweka wazi kwamba leo Jumatatu ndio thank you zitaanza, lakini pia wachezaji ambao wataongezwa taarifa zao zitaenda kuanza. Thank you ya kwanza ni imeenda kwa nahodha wa aliyekuwa mshambuliaji kinara wa Wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco. Ameweza kupewa thank you na hata kuwepo kwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu ya kwamba kuna taarifa ambayo inamhusisha John Raphael Bocco mara baada ya kutangaza rasmi kuweza kuachana na Wekundu wa Msimbazi Simba au kuachana na mpira wa miguu, kustafu kucheza soka. John Raphael Bocco rasmi sasa hivi ni kocha hapo hapo kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anasimamia kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 17. John Raphael Bocco sasa hivi ni kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba katika upande wa vijana chini ya umri wa miaka 17. Kulikuwa bado hakujatoka taarifa yoyote kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mustakabali wa John Raphael Bocco. Waliweza kutoa taarifa pia kwamba atakuwa kocha wa vijana. Hivyo thank you sasa hivi imeweza kuanza, na thank you ya kwanza ni kwake aliyekuwa nahodha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu zaidi John Raphael Bocco. Unatamani kuona thank you ya mchezaji gani kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba? Dondosha komenti yako hapo na mimi nitakuja kupita nayo hapo katika posti inayofuata. Asante kwa kuchagua Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.